Kwa kuna usemi unaosema inal amakina la tukadisu ahada, alladhi tukadisu ahada al a'mal. Kwa hiyo nikasema katika mizunguko yangu nipite mimi katika misikiti yangu, katika wazee wangu, niwaambie, niwafahamishe kama kuna mtu au kuna watu au kuna ndugu zangu ambao nishawahi kukwaruzana naye, nishawahi kumtolea maneno, nishawahi kufanya hivi, basi tusameheane. Lakini hili si kwa sababu ya hija tu, eti kwa sababu nafanya hivi kwa sababu ya hija tu. Hii ndio silsila inayotakiwa hivyo. Na kama lipo vizuri, kama mtu ana jambo hivyo nini, vizuri ni kumwendea yule mtu mwenyewe yule, kuliko ni kulikaa mtu una dugudugu pembeni huko, unamwendea yule mtu mwenyewe hivi, shekhe, mimi nimekuja hapa, unawahi siku moja unawahi kunidhulumu shilingi 300, unakumbuka siku hiyo? Kuliko ni kuzunguka pembeni hivi, unasema yule shekhe mdhulumaji sana yule shekhe, hata kama akienda hija ni bure tu, inakuwa ile hatuwezi kufika tunakokwenda. Sasa mimi nikasema bora mimi nijitokeze nifanye hivyo. Siwezi kuona aibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na Umar alipoenda kwenda hija. Mtume wa Mwenyezi Mungu alimwambia la tansana biduaika ya Umar, usitusahau kwa dua zako utakazokuwa ukiziomba hija huko, ewe Umar. Hivi mtume wakumuomba dua Umar kweli, mtume wa Mwenyezi Mungu? Ile ni bil irshadi wa taalimi, ile ni kwa ajili ya kuwaashiria watu na kuwafundisha watu waelewe kwamba mtu anapokuwa anakwenda hija basi watu wataki dua. Lakini mtume kweli kutaka dua kwa Abubakar, kutaka dua kwa Umar, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nikasema yametajwa mengi sana, yako 11. Sasa nikujazungumza yote nitakuwa na kulieni muda wenu. Ndio mimi nikasema nije mimi hapa. Tena wengi wakasema leo Sheikh ndio kaja kusalia hapa leo. Kawaida tu. Unaona? Mimi nimefika juzi hapa sijapumzika. Taabani hoi, leo nimezunguka leo niko hoi. Shekhe wangu hapa ananiambia, shekhe, ni vizuri bwana ukaja hapa msikitini ukaonania. Japo nilikuwa nimechoka na nini, nikasema ilikuwa hata niende Kahama na leo hii nende huko, sababu mimi mke wangu mimi baba yake ni katika Harbu Malik. Sasa lazima, kwa sababu kule ni ukweni kwangu kule, nilikuwa natakiwa niende, lakini hata hivyo sijaenda. Mtihani ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikasema ngoja nije hapa niwafahamishe wazee wangu, Waislamu wenzangu, lengo tusafiane nini nia. Kama kuna mahali tulikwazana, mahali tulifanyia nini, tuwe kitu kimoja. Si vizuri watu kuwa na viduku na vidukuduku, na kuna mtu unaweza tu ukanani hivi hivi na hivi na hivi na hivi, kwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo mimi hili ndilo ambalo nimeliona nilizungumzie, lakini kwa upande wa hija. Na inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwafikishe, atupe kila la kheri, tushikamane, letu liwe moja. Kwa hiyo baada ya kuyazungumza haya, naona nimekulieni muda mwingi sana. Hija yenyewe ni siku 5 tu imekwisha, lakini kulikuwa na mrongo mwingi sana. Siku 5, siku 7 habari imekwisha. Kwenda kule ziarati kule nini ni katika almubalaghati tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sasa nimpe Shekhe hapa. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema kwamba nitazungumza mwisho juu ya ujio wa shekhe, na alhamdulillah wote tumesikia. Nafikiri wengi hawataondoka na maudhui ya hija na mengineyo yote, ila wataondoka na hili ambalo Alilolisema mwisho, na mimi ndo nakazia hapo kwamba shekhe amekuja hapa lengo na madhumuni, pamoja na yote aliyozungumza na kubanwa na muda, lakini kadhihirisha ubinadamu. Hakuangalia ushekhe, ameangalia nini? Ubinadamu. Yeye kama binadamu, huenda kuna mambo ambayo yeye kama yeye hakuyafanya vizuri kwa watu au watu, yani maana kwamba akawaachia watu waliomfanyia, sasa atajua yeye sio ameyaweka kwenye fungu gani. Yeye kaweka kwamba kama kuna jambo ambalo yeye imekuwa ni kikwazo na tabu katika nafsi zetu, maana yake ni kwamba anakuja kuitakasa na kuomba kwamba hili jambo ima asameheke kama binadamu, na bila shaka na yeye akisema hivyo, na maana na yeye anasamehe kama nani? Kama binadamu. Sasa tumefanya mawasiliano asubuhi, kanipigia simu akanieleza jambo hili. Kumbe dhamira yake na nia yake haikunilenga mimi tu, amewatembelea wengi kama nilivyosema, na kawaona watu wengi, mashehe wengi kawafata, waumini wengi, wazee baadhi yetu waliomo humu wameonwa na baadhi ya mashehe wamefatwa, akijishusha kama binadamu kuomba asameheke kwa yale ambayo kama mwanadamu imekuwa ni kikwazo katika nafsi zetu sisi. Sasa mada likasimama hadharani tena katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, tuweke dhana njema na Mungu ampe taufiki katika hilo alilolifikiria. Tuweke dhana njema na Mungu ampe taufiki katika hilo alilolifikiria. Tunakoseana, tunamkosea Mwenyezi Mungu na ni wajibu kutakana radhi. Sasa inapofikia hatua mtu, na hili jambo ni zito na ni gumu sana, mtu kwenda kwa mtu amwambie bwana, mimi nimekuja nisamehe au nifanye nini, huwa ni jambo zito. Lakini sijui namna gani Mwenyezi Mungu alivyompa hikma na busara ya kufikia hatua kufanya hili alilolifanya. Mimi niseme kila mmoja katika nafsi yake anajua jinsi alivyolipokea jambo hili, na mimi binafsi Mwenyezi Mungu anashuhudia namna nilivyolipokea jambo hili. Kikubwa, kama tumekosana kwenye dini, dini sio yangu mimi wala sio dini ya shekhe wa mkoa, dini ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kama tumefanya ndani ya dini tumemkosea nani? Mwenyezi Mungu. Mungu atusamehe kwa hayo yaliyopita, lakini nia yake na madhumuni yake ni kwamba ifikie hatua tuendeleze dini kwa pamoja kwa lengo la kuleta tija ya dini katika mji wetu wa Shinyanga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kheri katika hilo alilofikiria, lakini kwa kuwa anaenda safari na kuomba dua ni muhimu, tuombee dua, kaja kutuaga tumuombee dua, na yeye tumwagize huko atapokwenda afanye nini, atuombee dua kama alivyofanya Mtume kuambia kina Abubakar na Omar wamuombee dua katika hija yao, na yeye asitusahau. Na sisi hapa tunafanya hili la kumwombea dua wote kwa pamoja. Ninaamini kila mmoja aliyoko hapa bila shaka amesikia maneno ya shekhe wetu wa mkoa juu ya hili kadhia hii kwa namna alivyoizungumza. Bila shaka wote, niombe sasa na mimi kupitia fursa hii, kama kuna yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine alimkwaza, yani shekhe alikukwaza kwa jambo lolote, kupitia fursa ya Ijumaa ya leo, naomba kila mmoja afanye nini? Asamehe katika nafsi yake. Bila shaka na yeye amesamehe katika nafsi yake. Sijui mko tayari katika hili?
Tuko tayari.
Wangapi wamesamehe kwa lolote ambalo nahisi walikwazwa na shekhe? Naomba wanyoshe mkono. Naam. Wote shekhe wamenyosha mikono kwamba wako radhi. Radhiatan mardhia. Wote. Basi inshallah kwa hili. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nalizia kwa yale ambayo shehe alikuwa anataka kuzungumza. Mimi lakini nina hoja tu.
Sasa wala siwezi kumuomba asimame kujibu, kama ulivyosema hutaki jibu, kasikia. Mungu amsaidie aende salama huko anakokwenda. Tutamwombea dua na yeye atuombee dua. Basi inshallah yatakayojiri huko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusimamia na kutupa mwongozo ulio sahihi. Tusomeni Alam Nashrah tatu Na Ikhlas tatu.